FCC ni taasisi iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria, ina kanuni, sheria na taratibu zinazoiongoza. Na maamuzi ya FCC hayafanywi na mtu mmoja, ni mchakato. Yanapokuja maombi yoyote yale ya kazi zetu, hususan ya miungano ya makampuni kama yale, tukiyapokea yanakwenda kwenye idara husika, yakitoka kwenye idara husika yanachakatwa, yanakwenda kwenye management, yakitoka kwenye management yanakwenda kwenye tume, na tume ni panel ya watu watano. Sasa kote huko yanapitishwa na tume inaweza isiporidhika ikayarejesha yatazamwe tena au yaangaliwe, lakini tunayashughulikia kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Lakini vile vile tunatumia takwimu, kwa sababu masuala ya miungano ya makampuni ni both masuala ya kisheria na masuala ya kiuchumi. Sheria FCA inahusu pia masuala ya kiuchumi. Miungano ya makampuni ni masuala ya kiuchumi, na tunapoangalia kikubwa naangaliwa kama linaweza kuwa na athari kiuchumi. Sasa yalikuja maombi mara ya kwanza, tukayapokea, tukayashughulikia kwa mujibu wa sheria na tukatoa uamuzi. Yalikuja mwaka 2021, maamuzi yake mwishoni yakatolewa mwaka jana mwezi wa 4, ambapo muunganiko ule uliruhusiwa kwa masharti. Baada ya hapo kuna watu ambao hawakuridhika, wakatumia utaratibu wao wa kisheria, wakaenda kupeleka rufaa katika baraza la rufaa za ushindani. Kule kwenye baraza likasikilizwa, baraza likatoa uamuzi, likaukataa ule, likafuta ile idhini iliyotolewa na FCC. Kwa hiyo likasema muungano ule, ile idhini ilikuwa ni batili na usiendelee. Swala hili likafungwa, nadhani ilikuwa tarehe 23 Septemba mwaka jana. Baada ya swala pale likaisha, basi tukabaki mwezi Desemba yakaja maombi mapya, nayo yakapokelewa, yakachakatwa kwa kuzingatia kanuni, taratibu, sheria, maamuzi ya nyuma yaliyowahi kufanywa na FCC yenyewe, FCT na International Best Practice katika nchi nyingine imekaaje. Likaangaliwa kwa mapana yake. Kulikuwa na watu waliodhani kwamba haikuwa sahihi, wakaja wakapewa fursa ya kusikilizwa. Maamuzi yakatolewa, ikaonekana kwamba muungano ule ulikuwa ni sahihi na ndiyo maana ukapitishwa. Na ulipitishwa unanimously. Ule wa kwanza na wa pili, wajumbe wote waliridhia, hakukuwa hata na dissenting opinion kwamba kuna mtu anafanya. Sasa huo ndio utaratibu. Sasa baada ya hapo, kama kuna mtu ambaye hajaridhika, kuna taratibu. Taratibu zile ndio zinaendelea. Lakini ninachoweza kuambia kwamba kwa upande wa FCC, maombi yale yalipitiwa kitaalamu na wakati mwingine wataalamu wa ndani na wa nje. Wakati tuliposikiliza haya mwisho, kulikuwa na objection kama nilivyosema, kuna watu walidhani sio sahihi kisheria, wakaitwa hapa chumba hiki hiki wakajieleza, na FCC nayo tulikuwepo, tukaita na taasisi na wadau wengine, lakini pia alikuwepo wakili mkuu wa serikali ambaye ni mshauri wetu mkuu katika mambo haya, kwa maana ya wakilishi wa ofisi yake. Wakatoa hoja kushauri juu ya uhalali wa shauri lile kwa mdomo na kwa maandishi kama watu wengine walivyofanya, na baada ya hapo ndio uamuzi ukafanyika. Kwa hiyo ninachoweza kuambia tu ni kwamba kwa mujibu wa taratibu zetu za ndani, utaratibu ule ulifanyika kwa kuzingatia kanuni, sheria na taratibu. Ulifanyika kwa kuzingatia takwimu kutoka vyombo vilivyopewa madaraka kisheria kutoa takwimu kama ndio vyanzo vya takwimu katika nchi yetu, na baada ya hapo ndio uamuzi ukafanyika. Lakini inawezekana kwamba bado kuna some people wako disgruntled, hawapendi hiyo, basi na wao wana haki hiyo kwa utaratibu na taratibu nyingine zitafuata. Lakini kwa upande wetu kila kitu kilifanyika halali kama viongozi wetu wa serikali kihalali, kama viongozi wetu wa serikali walivyoeleza wakati wa mjadala kule bungeni.